Shows ever.
Woza woza kama woza, watu wangu wa nguvu, ni ajeni. Niseme tena ni asante kwa kuwa niko salama na sitaongea mengi zaidi juu mengi niliongea maybe kwa ile video ambayo nimeshaipost hapo nyuma. So niko hapa hivi kwa siku ya leo, unajua tumekuwa na meeting kama mbili hivi hivi. So meeting ya kwanza ambayo tumefanya na brother yangu ambayo hope umeshaipitia kwa Levyne, na pia nilikuwa nishawaelezea nikaongezea kitu kiasi. Na video ambayo tulimaliza nayo jana, ambayo meeting ilikuwa ya jana, tuliongea kuwa inafaa tumeet na leo na the girl anaitwa Lupita, tujue venye wataelewana na Obina ama venye kutakuwa ama wamefikia wapi. So kama kawaida tu tumefanya tukasema tukameet na the girl. The girl amekuja, actually imekuwa late hours, amechelewa kufika, so tujue alikuwa wapi. Na tulikuwa na Obina na tumekuwa na Levyne hapo hivyo. So wakati yenye tumekuwa hapo hivyo tukiongea ongea tukijaribu tujue venye tutamaliza hizi issue, cause the girl bado ana claim kuwa anataka sister yake atolewe nani, atolewe kwa chupa, but Obina naye anasema sister yake anakaa kwa hiyo chupa wiki moja. Unaona, anasema sister yake anakaa kwa hiyo chupa wiki moja. So ikawa wako na ile mvutano. So Obina akawa anataka kujua kama kweli huyu ni sister yake nini. Sasa ile time anajaribu kuongelesha huyu dem kwa ile huku kuongelesha Connie ndani ya chupa, hapo ndio vurugu zimetokea, ikawa wanavutana. Huyu dem sijui nini alikuwa amebeba kwa mkono na kupulizia Obina. Unaona? So Obina akaanza hapo na maombi, akaomba akaomba na akamcommand. So nikaona tu like huyu dem amecool chini na ametoka. So guys, yani niseme sasa hivi penye kumefikia kimewaka na kimekuwa kinoma tena zaidi. Mpaka mimi mwenyewe ukiona nikiongea hapa hivi hadi na sweat. Nimeshindwa tu yani nifanye nini. So kupata tu more updates, mimi nakwambia tupatane kwa Levyne. Na hapa kwangu kupata update ya mapema before ufike kwa Levyne, make sure tu umesubscribe na sina tu mengi. Hiyo tu ndio nimekuwa tu nayo kwa saizi tu, na niseme tu ni thanks kwa wale wenye mnanisupport na wale wenye mnanipenda. Shukran sana tena zaidi.